Niko hapa kwa ajili ya ufunuo ambao mzee alileta. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na mkutano wote baada ya kukamata Paulo wakaamrisha wachape vijeledi. Sema amen. Watandikwe viboko. Remember that Paulo hawakuwa wamekosea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. It's not everyone ambaye anayepitia kwa matatizo, kwa mashaka, ni mtu ambaye aliyekosea. Lakini nataka nikuambie usiku wa leo, kabla hakujafika masaa ya kuomba masaa 8 na masaa 9, Biblia inasema ya kwamba wakawakamata Paulo pamoja na Silas, wakapelekwa wapi? Gerezani. Na wakaamurisha mkutano wote kwamba wachapwe nini? Mijeledi. Get my word. Amen.
Amen.
Nataka mtu anishike mahali. Haleluya.
Hallelujah.
Manake huenda wewe ndiye ambaye Mungu amechagua kwa niaba ya jamii yenu ujitokeze, kwa niaba ya familia yenu wewe ujitokeze, kwa niaba ya kanisa Maklin. Haijalishi kama wewe ni kiongozi ama wewe ni mshirika, huenda Mungu amekuchagua uwe kama Paulo na Sila, ujitokeze kwa ajili ya wao. Biblia inasema ya kwamba wakaamurisha wakachapa viboko. Am I talking to someone?
Yes.
Si kwamba walikuwa wamekosea. Biblia inasema ya kwamba sababu ambayo waliokamatwa kupelekwa gerezani, Mama Assembly, walikuwa kuhubiri, lakini mwanamke mmoja ama kichakazi, Biblia inazungumza kichakazi, urabona kweli ya yeye inasema nini?
Kijakazi.
Mchakazi ni mtu aina gani?
Mfanyikazi.
Mtu ambaye anafanya nini? Lakini sasa mfanyikazi ambaye anafanya kazi kuwanufai watu, yeye analia njaa, lakini watu wanashiba. Sema amen. Yeye anateseka, lakini mtu anafurahi mahali. Get my word.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Akapiga kelele akasema kwamba waangalieni hawa wanaenda kinyume na maadili yetu, kwa sababu ukisoma maandiko inasema ya kwamba walikuwa wanaomba kwa Mungu asiyejulikana vayo. Waroma walikuwa wanaongea ama walikuwa wanaomba kwa Mungu asiye.
Julikana.
Are we together?
Naonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hebu pale mstari wa I don't know it is 23 or 24. Hebu soma pale 23, hebu soma pale 23, lakini ushikilie 23 iko pale huko chini. 23 iko chini kabisa, chini kabisa huko.
Wafilipi.
Yeah. So hapana, Matendo ya Mitume, we need to get a point.
Wafilipi.
Nataka tupate kitu ili kwamba bantu bakonanga bamanye kwamba nenyaliwazo. Yes. Na nitahubiri kwa watu wawili ambao watakaonisikiza, na nitazungumza kwa watu watatu ambao watakaonipata, wale ambao waliojitokeza ya kwamba wanataka wasikize Injili na wamejitokeza kwa ajili ya jamii yao. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hadi usome hale.
Matendo ya Mitume 23 kuanzia penyewe.
Ai wewe. Hebu mtu asome mahali tu vile mimi nilisema. Mtu asome vile nilisema.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
Soma.
nasoma kwa imani. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa.
16:20, ni 16:23, eh?
Yes.
Yes.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Twende.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Yes.
24.
No. Wewe umesoma nini? 17:23, sorry, 17:20. Nataka tupate point mahali. 17:23. Nataka tupate kwa ajili sababu ambayo kilichosababisha Paulo anayuko gerezani. You know, alileta ujumbe ambao ni wa Mungu. He brought a message. Alileta injili kamilifu kwa wale ambao wako tayari. Sema
Amen. Kwa maana, kwa sababu nilipokuwa nikipita
Yaani Paulo leo inabipanga.
na huko na kuyaona mambo ya ibada, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno
Yes. Yes. Yaani Paulo alipokuwa akipita katika mji wa Roma, aliona madhabahu ambayo yameandikwa majina fulani.
kwa Mungu
Akaona majina ambayo yanasema ya kwamba kwa Mungu asiye.
asiyejulikana.
You know, those people they are praying unto God. Mungu ambaye asiyejulikana. Sema amen.
Amen.
Ole wako unayeomba kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu isome ile.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Paulo leo inabiranga akafika mahali akapata wale watu wameweka madhabahu ya kwamba yameandikwa kwa Mungu asiyejulikana, lakini akaleta ujumbe, akaleta habari njema, akaleta ujumbe kwa wale watu ambao wako tayari, waliojitokeza kwa ajili ya ukombozi wa jamii, kwa ajili ya ukombozi wa boma, kwa ajili ya ukombozi wa wana wao, ili kwamba wapate ukombozi kwa yule Mungu asiyejulikana, wamuondoe wamweke kando.
Yes.
Lakini Paulo akashikwa akawekwa gerezani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeikuwa unatetea mtu alafu baadaye ukashikwa ukiwa unatetea mtu, eh? Ukashikwa ukiwa unatetea mtu.
Amen, Pastor.
Simama, ngoja.
Tupa ndani.
Mtu amesimama anataka alete amani, vita vimetanda.
Witness.
Hebu niangalie, vita vimefanya vimekutanda. Sasa nikakuja nikasimama mbele, kumbe Mungu asokote ngumi. Wakati aliposokota ngumi, alikuwa anataka time hiyo ambomoe meno, akanipata shikuluma ya ukapata meno imeanguka kando. Ikawa ya kwamba maumivu ambayo umeyapata hayakuwa maumivu yako, wewe umeumia kwa ajili ya mtu mwingine. Biblia inasema ya kwamba Paulo akiwa anapita, ili kwamba akaleta habari njema, wale watu wakamkamata wakamweka gerezani.
Yeah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akarushwa wapi?
Gerezani.
Rudi yule mstari mwingine 16.
Amen.
Kama ninaongea na watu mahali hapa, I need people wale ambao wana machungu katika moyo wamejitokeza kwa ajili ya ibada ya Bokoro ambayo inayataabika, ibada ambayo imevunjika, ibada ambayo haina amani. Wewe umejitokeza ili kuiombea, wewe umejitokeza ili kuiombea angalau ikawe na amani. Sema amen.
Amen.
Yes. Unaiona jamii mnaishi tu katika umasikini, haujui umasikini ilitoka wapi, lakini kwa sababu ulizaliwa ndani unakubali tu, eh? You just accept because you are born inside. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaishi katika mateso tu kwa sababu watu walizaliwa ndani ya mateso. Hata wewe uko ndani unaenda tu kwa sababu baboli hohobile mama assembly tihobi. Haujui kwamba katika maiki yake haina betri. Wewe unapiga tu kwa sababu watu wanafanya nini? Wanapiga. Sasa wewe umesimama mahali pale unasokotwa. Wakati unaposokotwa unaenda kufanya haikuwa yako. Sasa sijui utashtaki nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Paulo akakubali vazo ya kwamba akufie dhambi za wale wa Roma ili wapate ukombozi. Mimi nataka usiku wa leo mtu ambaye atakaye kufia familia yake ili apate ukombozi, mtu atakaye kufia familia yake ili apate ukombozi, mtu atakaye kufia wazazi wake ili apate ukombozi. Tonight wale wapate amani. Sema amen. Yes. Amen.
Amen.
Nipe maandiko.
16:23 inasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, Wakawatupa gerezani.
Unasikia? Baada ya kutwangwa Belinda, baada ya kusokotwa mpaka kumoni kuvimbe utondina. Sasa usijui utaenda wapi. Nobole wi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Paulo baada ya kupigwa Silvia, wakaamrishwa bado pia warushwe wapi? Gerezani.
Oh.
Wawe. Amen.
Amen.
Nani anaweza kubali ya kwamba useme ya kwamba nimekubali makosa ili hao watu wakawe na amani? Nani anaweza kubali? Sema tu kweli. Unaweza kweli? Unaona huyu alikuwa akipewa mkono akafikiria akasema hapana. Wacha. Unajua kuna mambo maklini, mambo mazito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usimame mahali kwa niaba ya watu, wewe uumie, wale watu wapate amani. Inategemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu izumire.
Amen.
Kwa niaba ya watu mzee, wale watu waende na amani, lakini wewe uumie. Biblia inasema ya kwamba Paulo aliporushwa gerezani, wakaamrisha pia tena achapwe mijeledi.
Oh.
Yes.
Siasa na boni tawe mama simu. Paulo hakukosea, lakini wanaamrisha arushwe wapi? Gerezani. Amen.
Amen.
Ai. Ai.
Oh.
Kale kawimbo tuliimbaje?
Bamboshi mikhono. Nimesahau. Mikono ni vilenje.
Gani hiyo? Nimesahau.
Msa.
Nimesahau wapi?
Lola.
Wengine anasema shaonyo. Ula. Ngoja. Mboherwe mahono munwa kwanje.
Labora.
Haleluya.
Imani zanje sizirara. Mwami wanje
Yaani unaomba tu Mungu angalau aichukue roho, maana maumivu ni mazito. Yale ambao unatesewa sio mateso yako, lakini umeamua kujitolea ili kwamba wale watu wawe na amani. Umeamua kujitolea ili ile jamii iwe na amani. Umeamua kujitolea ili wale watu wawe na amani. Nani atakayejitolea kama Paulo?
Nirudie.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu.
Napenda hiyo maandiko. Biblia inasema ya kwamba licha Paulo wakiwa ndani ya gereza, wakiwa wanakufia dhambi za Waroma, Biblia inasema ya kwamba wakiwa ndani ya gereza hawakuacha kuomba. Biblia inasema Paulo wakiwa ndani ya gereza hawakuacha kuomba. Na kuambia usiku wa leo, haijalishi yale mahangaiko unayopitia, haijalishi maumivu unayopitia, haijalishi mazito unayopitia, haijalishi magumu unayopitia, Biblia inasema ya kwamba panapo usiku wa manane Paulo aliamua kuomba. I need someone who can be able to pray. Nataka mtu ambaye atakayeweza kuomba, akaambia Baba ya kwamba maumivu ambayo ninayopitia sio maumivu yangu, ninakufa tu ili wale watu wawe na amani. Nakubali mateso ili kanisa liwe na amani. Nakubali maumivu ili jamii yangu iwe na amani. Nakubali mahangaiko ili watu wangu wawe na amani, ili wazazi wangu wawe na amani. Usiku wa leo ni Nyasaye mbore Nyasaye uyanza mbolola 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 sema yana.
Asante.
Paulo alifika mahali akaandika barua kwa Timotheo, akasema ya kwamba mimi nilikuja duniani ni uchi, nami nitarudi ni uchi.
Bure. Uchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaandika maneno haya, alijua kwamba jamii yake, unajua naposoma maandiko kwa kalimani ama wasomi wa theolojia wanasema ya kwamba Paulo alikuwa na wabibi wangapi? Mama Sebuli mwanzo. Paulo alikuwa na bibi wangapi?
Hakuwa naye.
Eh?
Hakuwa na bibi.
Halo?
Hello.
Paulo alikuwa na bibi wangapi? Paulo alikuwa na ndugu wangapi? Eh?
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu isome mwenyewe.
Amen.
Maana aliangalia hana mtoto, aliangalia hana mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliangalia sijui ndugu yake ni nani, akaamua kusema ya kwamba mimi nalikuja ni uchi na nitarudi ni uchi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu isome mwenyewe. Akapiga magoti gerezani, wale walioamrishwa kumfunga. Sema amen.
Amen.
Awerwe mahono,
No.
awerwe shina mahono, awerwe shina.
Mahono. Bilenje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa mlango kumewekwa askari. Bwana Yesu asifiwe. Mahali alipo bado kuna wafungwa wengine, lakini akamulika akaangalia, mimi nataka niombe usiku wa manane. Sema amen.
Amen.
Penye asari. Amen.
Amen.
Akasema mimi nitaomba, maana haya yote yalitendeka na sababu, nalijitolea ili wawe na amani.
No.
Sema amen.
Amen.
Nalijitolea angalau jamii yangu ikafurahi. Nalijitolea angalau watoto wangu wawe na furaha. Nalijitolea angalau ndugu yangu wawe na amani. Nalijitolea angalau kanisa liwe na amani. Jina la Bwana likatukuzwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakafungwa, wakawekewa walinzi. Eh? Umaiwekewa mlinzi, pastor? Mahali unatembea lazima ajue umetembea namna gani.
Oh.
Eh?
Yes.
Ukipata mshahara hatapeleka ripoti, lakini niwahalwala huko kulwali kuona tawe, eh?
Spy.
Kuona ba. Mimi nilipokuwa mgonjwa, kuna mtu alikuja, badala aniambia pole, aniambia kwamba wakhabere uhuse. Halo,
Hello.
wakhabere. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ninapolisha watoto wangu nyama choma, haezi ongea. Eh? Asheneha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapopata taabu, ako tayari kupeleka ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakawekewa mlinzi. Sema amen. Ili awalinde wasije wakawa na amani, wasije wakafunguka wakatoroka, wasije wakawa huru. Sema amen.
Amen.
Lakini devil is a liar. Sema shetani ni mwongo.
Shetani ni mwongo.
Amen.
Amen.
Hahalwala. Bahili mumesha nikea. Inaitwa mission kama inaitwa namna gani? Eh? Bahili mshado. Eh? Mkamba katukhamba. Khala khutsa. Eh? Akatafika. Eh? Kadalipo mshahara tukapatie mwezi mmoja kanaenda kufutwa kazi inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Kamepatiwa warning letter. Unasikia habari zinazokuja. Haleluya. Lakini Paulo hakuangalia yale ambayo yaliyokuwa yanaletwa mabaya. Aliangalia kizuri ambacho Baba amemwandalia usiku wa manane.
Angalia usiku wa manane, na angalia, naongea na wale watu walio na machungu saa hizi wanaangalia. Sema amen.
Amen.
Oh. Oh.
Oh.
Hallelujah.
Hallelujah.
Panapo majira ya usiku wa manane, midnight. Hebu soma hiyo yako kizungu, Belinda. Patia Belinda soma hiyo ya kizungu nione kama analala. Soma pale mahali penye ule alikuwa amefikia. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema panapo usiku wa manane. Sema amen.
Amen.
Wale watu walio na machungu anatetemesha. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu hana taabu.
Hana stress.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mundu si taabu ko ukalukana bsa wenza yi sasa baitu wenza isa saa ngapi? Nipigie Belinda, ai hapana ni late. Wenza nipigie seka, ai hapana masaa mbaya. Yaani hakuna usingizi, maana nafsi yako inataabika. Biblia inasema ya kwamba ilipofika usiku wa manane, ilipofika usiku wa manane, naongea na mtu ambaye imefika usiku wa manane, hako tayari kumwita Mungu. Sema amen.
Amen.
Hako tayari kumwambia Mungu. Sema amen. Hako tayari kupeleka ujumbe. Sema amen. Hako tayari kuambia Jehova. Sema amen.
Amen.
Soma.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila
Oh.
walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za.
Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu, wakiimba nyimbo za sifa. Yaani aseka umeweka ka praise and worship, lakini aliyekuonelea mabaya, mundu ya hosa tindoro, mundu ya konanga, yule ambaye aliyekuonea mabaya, mundu ya konanga. Biblia inasema ya kwamba naye Paulo kwa sababu alijua taabu yako na tawe, wakati alipotambua ya kwamba taabu imemzingira yako na tawe, wakati alipojua ya kwamba ndani ya Roma lazima aweke kanisa mahali pale, yako na tawe, lakini wale watu bado habari wako nanga, lakini Paulo yako nanga, namwambia usiku wa leo, msilale, msilale, msilale. Waliomfunga miguu sasa ndio wanaongorota, lakini msilale. Waliomfunga mikono sasa ndio wanaongorota, lakini wewe usilale, dada, usilale, usilale, maana Yesu yuko tayari kushuka. Lazima yaone yale unayoyapitia, lazima yaone yale unayoyapitia. Mpendwa, Bwana anayaona yale unayoyapitia, yale machungu yote ambayo unayapitia, Yesu anaona. Bana banyahananga nubore wina, bana basoma tawe nubore wina, bana banyahananga nubore wina. Usiku wa manane ukakona tawe, usilale, usilale, usilale. Waliofunga minyororo miguu wao wamelala, lakini wewe usilale, mpendwa, usilale, wakakona tawe, usilale, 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 usilale. Mwambie Bwana yale machozi, yule kijana atakusaidia, yale machozi, yule rafiki atakusaidia. Lakini Paulo waliimba nyimbo za sifa wakiwa wanamuomba Mungu, waliimba nyimbo za sifa wakimuomba Mungu, wakiambia Mungu ya kwamba mimi kwa njoo nyimbo na mashindiko lilala. Oh. Remakata tititi. Oh. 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 Msilale, msilale, usifurahishe mwili ya seka. Nataka ambie Mungu, Mwene Belinda, ambia Mungu. Irene, ulira Nyasaye, ulira Nyasaye. Maklini, ambia Mungu, ambia Mungu, ambia Mungu, ambia Mungu, ambia Mungu, ambia Mungu, ambia Mungu. Watoto walikuwa wanasoma, lakini kwa sasa wasomi, wamefukuzwa shule, wana wasoma tawe. Ambia Mungu, ambia Mungu usiku wa leo, ambia Mungu. Biblia inasema namna gani?
Na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza.
Kulikuwa pia na napenda hiyo maandiko, kulikuwa na wafungwa wengine na wao wakawa wanasikiza.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la
Unaona, hata yule mtu ambaye ako na mateso hata kukuliko bado anakuchekelea wewe. Oh. Ako nindio matuhukabaka, lakini wewe tu siku moja umekosa sukuma, anakuja kuchekelea, anakuja kuchekelea Irene. Ni heri wewe at least umepata, umejipaka balon kwa uso, lakini yule hata ng'ombe hana, yule hata mafuta. Nilimwambia kwamba oil, unajua oil? Yes, hata oil peke yake hakuna ya kupaka kwa uso. Biblia inasema ya kwamba na wafungwa wengine walikuwa kule, the people who are captives they were there, walikuwa hapo Mama Assembly. Kuna wengine waliokuwa na taabu zaidi walikuwa kule. Ni heri wewe mama, ni heri wewe. Lakini kuna wale ambao waliokuwa na taabu zaidi walikuwa pia mahali pale, lakini Paulo hakuangalia yale yote. Ha? Wasomi mmelala,
Biblia inasema na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla mpaka wakatetemeka.
soma mzuri. Ghafla kukatetemeka.
Ghafla mpaka
kawa tetemeko kuu
watetemeko
Soma mzuri, rudia mzuri.
Ghafla pakawa tetemeko kuu.
Paka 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 toyo.
ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata
Kukawa na tetemeko kuu la nchi na misingi ya gereza ikatikisika.
misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo
Nataka mtu ambaye anaweza kuomba hadi misingi ya gereza ikatikisike, hadi wachawi mahali wamelala wakatikisike, hadi wale wajanja waliokuamua ni kukufunga wakatikisike, hadi mahali ambapo wamelala wakaamuke usiku wa leo.
milango ikafunguka.
Oh, oh, oh. Biblia inasema ya kwamba baadaye kukawa na tetemeko.
Biblia inasema hivi, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka,
The pillars, the pillars zikatetemeka, pillars zikatetemeka. Eh?
vifungo vya
Oh.
wote.
Soma mzuri mzee.
Inasema hivi, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Vifungo katika mikono, yani nira. Who has the Bible, the English version? Soma, soma Maclean. The English version. The English version. Soma.
Verse 6 inasema, suddenly there was a violent earthquake
Yes. There was a violent earthquake.
which shook the prison to its foundation.
I need someone who can be able to remove a violent prayers. Maombi ya madhara. Amen.
Amen.
Umeiona maombi ya madhara? Mtu anaomba mpaka ukisonga karibu naye na kutwanga ngumi.
Kabisa. Amen.
Anaomba hata akishika hii anararua yote, anarusha huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There was a violent earthquake ndani ya gereza. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndani ya zile nira kulikuwa na matetemeko mazito. Aha.
At once all the doors opened.
And the doors were open. Na milango zote, after the violent prayer, milango zote zikawa wazi.
What?
Sema amen. Ya Kiswahili inasema namna gani?
Amen.
Na Kiswahili nasema hivi: ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango
Yes. Ikatikisika. Na mara hiyo milango ya gereza ikafunguka.
ikafunguka, vifungo vya wote
Sema amen. Vifungo vya wote vikakatika, vikatikisika na vikalegezwa.
vikalegezwa.
Sema amen.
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 Sema amen.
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 Mizigo zote zikalegezwa, nira zote zikalegezwa, minyororo zote zikalegezwa because of the violence prayer. Sema amen.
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 Sema amen.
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 Mshangao ni kwamba yule mlinzi alichukua upanga. Alipochukua upanga, Paulo alimwambia kwamba usijidhuru, kwa sababu sisi tupo, lakini tuko huru. Am I talking to someone? Sema amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee na mtu ambaye nira zimemlemea. Nataka uombe usiku wa manane hadi zikalegezwe, sijirauliwe. Minyororo zote zikalegezwa. Amen. Minyororo zote zikalegezwa na nira zote zikalegezwa, na kukawa na tetemeko la ardhi, na misingi zote zikatetemeka, na milango zikawa wazi. Soma, mlinzi akafanya nini? Because of violence earthquake. Amen. A violent earthquake.
Amen.
Amen.
Yule mlinzi wa gereza akaamuka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga,
Alivuta upanga. Nataka usiku wa leo,
akataka kujiua.
aliyeamua kukudhuru akatuma ili akulinde. Do you know the meaning of return to the sender? Do you know the meaning of return to the sender? Eh? Unajua maana? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh?
Amen.
Exodus 21:23 inasema nini? Exodus 21:23 inasema nini?
Tolee cover. Cover ya simu.
Kukawa na mitetemeko.
Inasema hivi, lakini kwamba
Yes.
Hiyo
Lakini kwamba
pana madhara zaidi,
nitolee cover.
pana madhara zaidi.
Nitolee cover.
ndipo
Rudia.
inasema hivi, lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo utatoza uhai.
Lakini kwamba pana, unajua kuna mtu anakikufanyia kitu makaleni, mwingine anafanya paka na madharau. Eh? Anakufanyia paka na madharau. Yeta paka ule kwa sababu yako neka anakanyaga kale kamguu kale kambele hivi hadi ya miono namna hivi kabisa na anapita, kwa sababu anajua kwamba huwezi mfanya kitu. Lakini kwamba pana madharau zaidi.
Kwa sawa.
Madhara zaidi, ndipo utatoza
Yes. Ndipo utatoza uhai kwa uhai.
uhai kwa
Soma hiyo English version. Inasema nini? Soma ya English version.
Exodus 21:23 inasema, but if the woman herself is injured, but if the woman himself is injured, the punishment shall be life for life.
The punishment shall be life for life.
Life.
Nasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndipo utatoza uhai kwa uhai. Alafu
24 inasema, eye for eye, tooth for
wasomi sijui mmeenda wapi? Jicho kwa jicho,
tooth for tooth,
jino kwa jino, ai,
hand for
Mkono kwa mkono,
mkono kwa mkono,
mkono, mguu kwa
mguu kwa mguu.
yaani mguu kwa mguu.
mguu,
Hey.
burn for burn, wounds for wounds.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnajua the violent prayer, unasimama unasema, hata kama alikuwa rafiki wa karibu, usiku wa leo I declare by power, by force, na kanyaga nira zake. Hata kama alikuwa ni mtu wangu wa karibu, usiku wa leo ninamteka nyara, ninasambaratisha mipango zake. Hata kama alitumia kifua, kifua chake ninakikanyaga. Hata kama alitumia tumbo, tumbo lake ninalichafua. Anainyala lilugusala mpaka hote.
Amen.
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 Uhewe mahono
Nivirenje munwa kwanje sikula moroma zimoni zanje sezirarora mami wanje umbogoye
munwa kwanje. Hallelujah. Zimoni zanje. Yesu mushibala nditsange. Andingalo.
kanga
Hallelujah.